Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Ukubwa kabisa. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Sharifa Mandimu pia na anatuma ujumbe huko YouTube channel yetu Wasafi Media.
Anasemaje huko? Anasemaje Sharifu?
Anasema Mwanaidi, tujalieni Zaka za Kazi studio.
Ah,
Tuzungumze na producer wa Sports Arena amlete Zaka za Kazi studio. Sasa wewe wakati unaongea hivyo Sharifa, Zaka za Kazi yupo katika line.
Zaka za kazi. Zaka za kazi.
Naam, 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 Binde.
Bado unashangilia ushindi ndugu yangu. Watu hawanywi chai.
Ah, sana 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 sana.
Okay.
Huu ni muda wa kushangilia. Unashangilia kwa kile ambacho unacho, na sio dhambi kushangilia cha kwako, hata kama ni kidogo.
Ndio.
Anasema kikubwa cha balabu, kidogo chako kikubwa cha balabu. Kwa hiyo si kidogo cha kwetu, wacha tukishangilie tu, na tutakishangilia hadi tutakapochoka sisi.
Du.
Hadi tutakapochoka sisi wenyewe, sema imetosha. Yaani hakuna huko mbele, ni open ended, hakuna mwisho kwamba tarehe fulani mwisho, hapana. Hadi sisi tukasema imetosha, sasa tupumzike kushangilia, tukapumzika. Na tukijisikia kurudi tunashangilia tena, kwa sababu ni sisi ya kwetu ya.
Sawa, lakini sasa hii inabidi ihamie kwenye ubingwa sasa.
Hata ubingwa huwezi kuchukua mwezi huu, na ubingwa unachukua kwa kushinda, hauchukui bila kushinda.
Ndio baadaye sasa mipango. Okay.
Kwa hiyo tunaposhinda hivi kidogo kidogo, alafu mwisho wa siku tunaangalia tumeshinda nini kikubwa ambacho kinaweza ikawa ubingwa. Na ukiona tabia ya kushangilia kushinda, utatafuta ushindi mwingine ili ushangilie. Si unaelewa? Kwa hiyo lazima kwanza ushangilie kidogo ulicho nacho, kwa sababu milioni 10 haiundwi na milioni 10, inaundwa na milioni moja moja. Hizi moja moja zitakuwa 10, zitakuwa milioni 10. Kwa hiyo hizi milioni moja moja usipoziheshimu haiji kuwa hiyo 10. Lakini hii milioni inaundwa na elfu elfu, na hizi elfu elfu lazima uziheshimu, na hizo elfu elfu zinaundwa na moja moja.
Sawa. Sawa Zaka, lakini mada
Kwa hiyo hiyo moja ishangilie kwanza, alafu
ilikuwa mezani hapa Zaka za kazi ni Azam bwana inapata ushindi lakini papatu papatu nyingi mpaka turnover, watu ambao wafanya makosa. Wewe unakubaliana na hili kweli?
turnover na crosses. Na nimesikia takwimu zako hapa kwenye mechi yetu sisi na Yanga.
Makosa binafsi ya wapinzani.
Yanga wamepiga cross nyingi kuliko sisi, lakini sisi tunakuwa accused kupiga cross. Umeona eh? Mimi hapo huwa sipaelewi kidogo. Kuna wakati pia ndugu yangu hapo Nasi Alfani alisema tu Azam anapiga sana cross cross. Katika wakati huo Azam imefunga magoli matano, moja moja la cross. Yanga na Simba walikuwa na magoli matano matano, manne ya cross. Sasa kwa nini Azam inakuwa accused kufunga kwa cross na tuna magoli sawa sawa, alafu wenzetu wanafunga cross nyingi kuliko sisi, lakini sisi tunakuwa accused kupiga cross? Hiyo ishapita zamani, lakini inaporudi sasa hivi naona kabisa tunakuwa discouraged kwa sababu kwenye mpira, jambo la kwanza, hata kwenye maisha ya kawaida, cheza kwa ubora wako. Kama wewe ni mchezaji na ni mrefu, tegemea mpira wa juu. Ukiwa mfupi, mipira ya juu itakuwa inakukaba, utakuwa uchezi wa mpira. Kwa hiyo mtu akianza kukucheka, wewe unapiga tu mpira wa chini, mbona juu upigi? Anataka upige juu ili usiufikie, kwa sababu wewe ni mfupi. Ndio njia moja wapo ya kukudiscourage hiyo. Umeona eh? Ili kukuonesha unachokifanya cha kipuuzi ukiache, alafu wenzako wapite umuue. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi, Azam FC mpaka sasa hivi imefunga magoli 13. Magoli 4, pasi inatoka kwa kipa mpaka inafungwa goli, wapinzani hawagusi. Hakuna anayejadili hiyo. Nitajie timu nyingine yoyote kwenye ligi ambayo imefunga magoli mawili, mpira umeanza kwa kipa mpaka goli mawili tu, ni Azam peke yake. Kwani Yanga kafungwa juzi, yeye cross katikati pale mpita watu, na ile penalty itakiwa pale katikati, kadi nyekundu katikati. Hivyo vyote havijadiliwi. Ile kadi nyekundu, mpira umepigwa katikati, imepigwa mstari ya ndani, mtu anakwenda kashikiliwa, kadi nyekundu ndani, sio pembeni. Ile tumetengeneza nafasi nyingi za ndani ambazo zilikuwa kwamba mtu kakushika unaenda kwenda kufunga, hiyo nafasi imeshatengenezwa ni katikati hapo, lakini haisemi. Lakini anayekuambia usikombe mboga anataka ushibe, kwa sababu ukikomba mboga utamaliza chakula kinakuwa kijaisha.
Hiyo criticism tunaipokea, tunaifanyia kazi, ila hatuachi kupiga cross.
Mm.
Hatuachi. Tunakwenda kuongeza cross nyingine nyingi zaidi ili tufunge magoli mengi zaidi ya cross. Wakati huo huo tukifunga magoli yetu ya kuanzia nyuma, inapigwa kwa inaanzia kwa kipa Mustafa, anaweka chini, anaweka chini, inapigwa pasi kwa beki, kwa kiungo, ile ara zote zile za uwanja inapita, inakuwa goli. Tutaendelea kufanya hivyo, tutaendelea kutegemea turnover, tutafunga turnover kwenye basketball, huku unaita transition.
Sawa Zaka za kazi. Mm.
Kwenye football tunatumia sana transition.
Mm.
Tutatumia sana transition, tutafunga magoli na tutafunga magoli kwa namna yoyote inayowezekana. Ili kinachoziliwa ni goli, hata jifunge mtu gani goli.
Na
Sawa Zaka.
Zaka, swali ni kwamba Thabit, swali ni kwamba mbona mkiwafunga watu wengine hamshangilii kama hii? Ni kwamba hii hawa ndio wababe wenu ama iko namna gani Zaka?
Hapana, ni hii tu tufuatilie vizuri. Sisi tunashangilia kila tunayemfunga.
Hii umeshangilia Zaka mpaka sauti imeisha.
Zaka.
Alafu nikwambie kitu kimoja Mwanaidi. Yanga hajawahi kuwa mbabe wetu sisi. Yaani watu wanakosea. Ndio nasema kuna kitu hamtutendei haki sisi. Katika nchi hii hakuna timu ambayo imeifunga sana Yanga kama sisi kwa umri wetu. Usizungumzie waliifunga 1970 sasa kuwepo. Yaani tangia sisi tumeanza kucheza ligi kuu, tangu sisi tumeanza kucheza ligi kuu mpaka sasa hivi hakuna timu ambayo imeifunga sana Yanga kama sisi. Na sasa hivi ukiangalia tofauti ya mechi za kushinda na kufungwa na Yanga, wametupiga mechi mbili tu all time. Na hizi mechi mbili ni misimu miwili ya elfu moja, alikuwa anasema Anwar Binde hapa kwamba kuna misimu miwili Azam haikuifunga Yanga. 21 22 na 22 23.
Ndio.
Hiyo misimu katika mechi nne za msimu tulipata sare moja, mechi tatu walitufunga. Na ndio akatuzidi kwa sababu mpaka pale tulikuwa tumewazidi katika head to head. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo inaweza kufanya hivyo nchi hii, ni sisi tu. Kwa sisi kuwafunga Yanga, Yanga hajawahi kuwa mbabe wetu sisi. Yanga ni mnyonge wetu. Yanga sasa hivi katika head to head hatuzidi mechi mbili ambazo ndio hizo za msimu wa 21 22 22 23 ambazo ni deni tutazilipa tu, hatuna shida, tutazilipa tu.
Kivipi na amefungwa wachezaji wao?
Kwa sababu sisi tunaweza mchana na usiku, tunaweza bara na visiwani.
Sawa. Sawa. Sawa Zaka, ukiutazama msimamo mpo na katika nafasi ya 4 na mechi ambazo mmecheza ni 10 eh? Na Simba, Yanga wenyewe ambao ndio wapinzani wenu wakubwa naweza kusema hivyo, wenyewe wamecheza mechi 9-9. Mipango mikakati iko namna gani katika swala zima sasa la kujipanga zaidi, pengine tuweze kuwaona labda mkiwania ubingwa ama la hata nafasi ya pili ambayo mlimaliza nayo msimu uliotamatika jana?
Na kuna Singida hapo anakimbiza mwizi kimya kimya.
Sisi hatuwania nafasi ya pili, sisi tunawania ubingwa. Nafasi ya pili unaangukia tu. Yaani hizi nafasi zingine zote watu wanaangukia. Hata timu inayoshuka daraja imeangukia tu kushuka daraja, lakini sio kwamba ilikuwa inawania kitu. So sisi tunawania ubingwa. Kama tutapata ubingwa basi tupate kinachokuwa karibu zaidi hapa, karibu na ubingwa.
Ambayo inaweza kuwa nafasi ya pili au ya tatu.
Nafasi nyingine yote ambayo itakuwa karibu na ubingwa sisi tutaipokea itakayokuwa ubingwa, kwa sababu ndio tuliipata na hatuna wa kumlaumu. So tunawania ubingwa na mechi 10 kwa mechi ngapi hizo?
Sawa sawa.
Anyway, ligi bado ndefu sana. Sisi tuna mechi 10, bado kuna mechi 20 mbele. Kuna nafasi ya kurekebisha huko mbele, hamna shida, kwa sababu mpira ligi mnavyocheza sio wewe tu peke yako ushinde mechi zako.
Hakika.
Ategemea na wengine wamfunge mwingine, mwingine ajikwae huko, ndio mambo yanaenda hivyo hivyo. Ndio mpira unavyokuwa.
Sawa, Thabiti, nikutakia asubuhi njema. Sasa ukapate tangawizi ili kuweza kuweka sauti sawa sawa na uendelee kushangilia kama ambavyo umesema.
Asante. Na leo usisahau, leo ni siku ya risiti.
Chamazi kwa kuna supu unajua eh?
Na risiti moja ya Nasi Alfani na risiti yake inakuja, na risiti nyingine nyingi ndio zinakuja, na risiti nyingi sana leo.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii ni wiki ya risiti tu.
Hii wiki ya risiti kuanzia leo hadi Ijumaa ni risiti tu, tunarudisha risiti.
Tukigeuka huku risiti.
Kwa sababu kulikuwa na matumizi mengi weekend, mambo ya kitaratibu lazima ufanye retirement za risiti, na sisi tunatunza sana risiti.
Sawa.
TRA wanadai kodi, kwa hiyo kuanzia leo ni risiti, risiti.
Sasa asante sana Thabiti Zakaria Zaka za kazi kwa kuungana na Sports Arena Wasafi FM asubuhi ya leo. Kitu changamsha changamsha. Azam anaendelea kushangilia, Bwana Hatim pamoja na Nasir wanaendelea kushangilia na wamesema hawaachi kusherehekea mpaka pale watakapoona wenyewe imetosha.
Si wameifunga timu kubwa, wacha washangilie.
Kushangilia ni jambo la kawaida, sio?
Ushindi dhidi ya mabingwa ya kihistoria sio kitu kidogo.
Sawa sawa. Asante sana Idi Mohamed kwa kutuandikia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media, na tutazame sasa mengineo ambayo yaliendelea katika weekend iliyotamatika hapo jana. Tusiwasahau Singida ambao